Ndugu zangu, kila mmoja anaingia katika moja kati ya makundi haya aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam nakum minash shabab, kama itakuwa sisi sio katika kundi la vijana, kwamba sisi sio vijana, basi hatuwezi kutoka katika kundi la watu wenye afya. Tunayo neema ya afya. Inawezekana kweli wewe sio kijana, lakini afya unayo. Na inawezekana pengine mtu akasema mimi sio katika wale wanaomiliki neema ya afya, lakini inawezekana wewe ni katika matajiri. Kweli hauna afya, lakini Allah amekupa mali. Lakini inawezekana haupo katika yote hayo. Sote kwa pamoja tunaingia katika ile nasaha ya tano. Sisi alhamdulillah bado tuna neema ya kwamba tuko hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaielekeza nasaha kwa vijana, faya shababal umma wa ya shababal islam istami'u ila nasaihi nabiyikum sallallahu alayhi wasallam. Enyi vijana wa umma, vijana wa Kiislam, sikilizeni nasaha za mtume wenu sallallahu alayhi wasallam. Anasema mtume sallallahu alayhi wasallam, ightanim shababaka qabla haramik, upatie faida ujana wako, nufaika na ujana wako kwa kufanya mambo ambayo baadaye umefika katika uzee hautajuta. Lakini lilasafi shadid, kwa bahati mbaya sana, almafhumu alkhati lada shabab, uelewa uliokuwa mbaya kwa wengi miongoni mwa vijana kwamba ujana ni wakati wa kufanya anasa, ujana ni kipindi cha kuingia katika muharramat, katika mambo yaliyoharamisha Allah, ujana ni kwenda hovyo. Lakini ndugu zangu katika imani, huu ni uelewa uliokuwa mbaya. Lakini vile vile mtazame Usama Ibn Zaid radhiyallahu anhu Allah, ni kijana ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amemkabidhi ujemedari wa kuongoza jeshi. Ni kijana ambaye umri wake wakati huo ni miaka 18. Mtume anamfanya kuwa ni kiongozi wa kuliongoza jeshi kwa ajili ya kwenda kuipigania dini. Nasiha ya pili ndugu zangu katika iman, liman razaqahumullahu hadhihi an-ni'ma al-'azima, ni kwa wale ambao, na sote tunaingia au wengi tunaingia katika kundi hili, tulioneemeshwa neema iliyokuwa kubwa sana, neematu siha, neema ya afya. Sote tunafahamu kwa sababu hakuna ambaye hajawahi kuugua. Tunafahamu thamani na tunu ya neema ya afya. Wakati mwingine mtu anaumwa maumivu madogo tu ya kawaida, unaumwa kichwa au unaumwa tumbo au jino linauma. Wakati mwingine unashindwa hata kuswali, unatamani kusoma Qur'ani huwezi, unatamani kusimama usiku huwezi, unatamani kwenda msikitini huwezi. Maradhi kidogo tu yamekugusa. Lakini neema ya afya inatupitia, wengi tumeghafilika nayo, hatutambui. Sahaba mtukufu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa ardhah, ana maneno yake anazungumza, anasema ishtaghil fi hali sihhati bitaa, pale unapokuwa na siha njema jishughulishe na taa, fanya bidii katika taa, fanya bidii katika mambo yanayokukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, biqadrin, kwa namna ambayo yasuddu alkhalala wan-naqs, itaweza kuziba mapungufu ambayo yatapatikana pale utakapougua. Ikiwa unajituma vizuri, unafanya ibada ipasavyo, unafanya mambo ya kheri ipasavyo katika hali ya afya, hata unapofika wakati umeugua, ukikumbuka juhudi zako unapata raha. Nasaha ya tatu anayotunasihi Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahiya lil aghniya. Nasaha hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anaielekeza lil aghniya, kwa matajiri, kwa wale ambao Allah jalla waala amewapa fursa ya kuwaazima mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia ightanim ghinaka qabla faqrik, itumie vizuri nafasi ya mali, pesa alizokupa Allah jalla waala, tumia vizuri kabla Allah jalla waala hajaipokonya neema hiyo.
Mubarak Online TV, pata kujua uzuri wa Uislamu.